Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya as-salatul maqbula, katika makta iliyopita tulifanikiwa kuyaeleza dua al-istiftah pamoja na tafsiri zake. Tulisema leo tunaingia katika suratul Fatiha, sababu tuko ndani ya sala, tumepiga takbira, kabla yake tulielekea qibla na kuweka nia na kupiga takbira, alafu tukasoma dua al-istiftah, na pia tulijua maana yake za hizo dua al-istiftah pamoja na idadi ambazo kwamba zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo tutagusia suratul Fatiha ambaye ni rukni katika nguzo ya swala. Bila suratul Fatiha swala haitokuwa ni yenye kukubalika. Suratul Fatiha ruknun min arkani salah. Suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo ya swala. La tasihu salatu min duniha, swala haitokubalika bila suratul Fatiha. Yani kama hutosoma suratul Fatiha ndani ya swala yako, hiyo swala yako haitokuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun kanat fardhan au naflan, swala iwe ni swala ya faradhi ama iwe swala ya sunna, haijalishi, maadamu ni swala wewe unaswali, lazima suratul Fatiha ipatikane ndani yake. Lilimamu wal munfaridi, ulazima huu inapatikana kwa imam na yule ambaye kwamba anaiswali peke yake. Wajibu qira'atuha, ni lazima kuisoma suratul Fatiha fi kulli rak'atin, katika kila rakaa ya swala. Ile swala unaiswali kwa kila rakaa yake ni lazima ipatikane suratul Fatiha. Linususi as-sarihati alwarida, kwa nasi ambazo kwamba iliyopatikana iliyokuwa imekuja kuweka wazi ulazima wa kusoma suratul Fatiha kwa imam na yule ambaye kwamba anayeswali peke yake. Imma binisbati lilma'mum, ama kwa huyu mtu ambaye kwamba anaswalishwa yeye ni maamuma, ako na imamu wake ambao kwamba anamfuata. Kwa huyu ikhtalafa alulamau ala thalathatin aqwalin, ulama wametofautiana juu yake, juu ya yeye kusoma suratul Fatiha kwa njia tatu. Yani ulama wametofautiana juu ya huyu ambao kwamba ni maamuma anaswalishwa kusoma kwake suratul Fatiha kwa kauli tatu. Kauli ya kwanza ni kauli ya Shafi'i na Ahmad ibn Hanbali, madhhabi ya Shafi'ia na madhhabi ya Hanbaliya. Kwa wao wanaona kwa kuwa anna al-ma'muma yajibu alayhi qira'atu fatihati fi kulli rak'atin, wao wanaona kwa kuwa ni lazima kwa maamuma aweze kusoma suratul Fatiha katika kila raka, ni lazima kwa hawa madhhabi yao Shafi'i na Ahmad, madhhabi yao wanaona ni lazima maamuma aweze kusoma suratul Fatiha katika kila raka, sirriyan kanat wa jahriyan, iwe ni swala ya siri iwe swala ya faradhi. Kama swala ya dhuhuri na alasiri mtu anasoma kwa kutotoa sauti. Swala ya maghrib, isha, fajiri ni swala ambazo kama mtu anaswali kwa sauti. Iwe swala aina yote, iwe sunna iwe faradhi, ni lazima mtu aweze kusoma kwa hawa madhhabi yao, kwa imam, maamuma, hadi yule ambaye kwamba anaswali peke yake, juu yao ni lazima kusoma suratul Fatiha. Istadallu bihadithi nabii sallallahu alaihi wasallama, walichukua dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana sala, sala yake haikubaliwi kwa yule mtu ambaye kwamba ndani ya sala yake hajasoma suratul Fatiha. Wa hadithi Ubadata bin Samit, na hadithi ya Ubada bin Samit pia nayo umechukua dalili ya pili kwa hadithi ya Ubada. Ubada anasema kunna khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salati alfajri, tulikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya alfajiri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaswalisha swala ya alfajiri. Faqara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma. Katika kusoma kwake fathaqulat alayhi alqiraa, akashindwa kusoma, kuendelea kusoma. Falamma faragha, alipomaliza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akageuka kuambia masahaba, la'allakum taqrauna khalfa imamikum, nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu.
Qulna, tukamwambia, Ubada anasema tukamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia naam ya Rasulullah, ndio tunasoma nyuma ya imamu. Ni kuonyesha kwa kuwa wao walikuwa wakisoma na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma juu ya sauti ya maamuma ambao kwamba walikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukanganyikiwa katika ile kusoma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza, nyinyi kawaida yenu mnasoma nyuma ya imamu? Masahaba hawa wakamwambia naam ya Rasulullah, ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tafalu, msifanye na msifanye hivyo, illa bi fatihatil kitabi, isipokuwa suratul Fatiha. Yani msisome kitu kingine nyuma ya imamu kama sio suratul Fatiha, yani musome suratul Fatiha nyuma imamu. Fa innahu, kwa sababu hii suratul Fatiha, la salata liman lam yaqra biha, hana sala yule ambaye kwamba hajasoma suratul Fatiha ndani ya sala yake. Hii ndiyo madhhab ya Shafi'ia na Hanabila, wamekuwa na msimamo huu kuonyesha ni lazima mtu aweze kusoma suratul Fatiha, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia ni lazima mtu asome katika swala yake. Ima kauli ya pili ni kauli ya Hanafia, madhhab ya Abu Hanifa Nu'man ibn Bashir, yeye pamoja na madhhabi yake wanaona la yaqra'u al-ma'mumu khalfa al-imami, maamuma hafai kusoma nyuma ya imamu wake, fil jahriya, katika swala ambayo inaswaliwa kwa sauti. Yani imam kama anaswali swala kwa sauti, anasoma suratul Fatiha na sura zingine kwa sauti, kama swala ya al-maghrib, kama swala ya isha, kama swala ya alfajiri, maamuma hafai kusoma nyuma ya yule imam mutlaqan, kwa wao kabisa hafai kusoma. Wayaqra'u fi sirriyati sirran, lakini swala ya kusoma kwa siri huyu anafaa kuisoma. Swala ambayo kwamba inaswaliwa kwa siri huyu anastahili kusoma. Istidlalan, walichukua dalili ka kaulihi ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa idha quri'a alquranu, itakaposomwa Qur'an. Hii aya ilishuka katika swala, yani kuielezea swala. Imam atakapokuwa anasoma ndani ya swala yake sura fulani ama suratul Fatiha, anaendelea kusoma, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastami'u lahu, mumsikize, wa ansitu, na munyamaze, msisome nyinyi chochote kingine. Wao wakawa ni mwenye kuchukua dalili hii ya aya ya Qur'an. Na hadithi nyingine ambayo kwamba iliyopokelewa na Jabir, wakawa wanasema Jabir ibn Abdullah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man kana lahu imamun faqira'atuhu qira'atan lahu, yule ambayo kwamba ako na imam anaswalishwa na imamu, qiraa kisomo cha yule imamu wake itakuwa ni kisomo chake pia na inahesabiwa hivyo. Hii hadithi lakini ulama wameitafikiana ya kuwa hii hadithi ni dhaifu. Kauli ya tatu ni kauli ya Malikia, madhhabi ya Imamu Malik na wafuasi wake. Istadallu bihadithi Anas, walichukua hadithi ya Anas ibn Malik, wakawa ni wenye kuichukua dalili ya hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, kwa hakika imam amefanywa kama imam ili aweze kufuatwa. Fa idha kabbara, atakapopiga takbira imamu, fakabbiru, nanyi pia naye mpige takbira. Wa idha rakaa, imam akirukuu, farka'u, nanyi pia naye muweze kurukuu. Wa idha rafa'a, akitoka katika rukuu, farfa'u, na nyinyi mtoke katika rukuu. Wa idha sajada, imam akisujudu, fasjudu, nanyi pia naye msujudu. Wa idha qaraa, akisoma imamu Qur'an ama suratul Fatiha ama chochote ndani ya swala yake, fa ansitu, munyamaze na mumsikize huyu imam. Madhhabi hii wakawa ni wenye kuchukua hadithi hii ya Anas na aya ambayo kwamba iliyotangulia katika madhhabi ya Hanafia, wakawa ni wenye kuchanganya istidlali hizi mbili, kuichukua kuonyesha aya ilikuwa inasema imam akisoma na nyinyi munyamaze. Ina maana ukiwa unamsikia imam wewe hufai kusoma, lakini kama wewe humsikii imam wewe utakuwa unastahili kusoma. Wakawa ni wenye kusema kwa hadithi ya hii in Anas, imam alijaliwa ili afuatwe, Kama ni kufuatwa, kama yeye ana rukuu, rukuu na yeye, akitoka katika rukuu toka na yeye, akienda kusujudu, sujudu na yeye, akisoma uwe ni mwenye kumsikiliza yeye. Wakawa wanasema ma dumta tasma'u qira'atahu fayajibu alayhi al-insat. Wakawa wanasema maadamu wewe unamsikia imam akisoma, ni lazima wewe unyamaze kumsikiza huyo imam. Lakini kama hutokuwa ni mwenye kusikia yeye, fayajibu qira'atuha fi sirriya wa ala man ba'uda anil imami wal asammi. Wanasema kwa kuwa ni lazima aweze kusoma suratul Fatiha kwa yule ambao kwamba anaiswali katika swala ya kusoma kwa siri. Kama nyinyi mnaswali swala adhuhuri ama alasiri, ni lazima kwa yoyote yule, awe imam awe maamuma, ama yule ambao kwamba anaswali peke yake, ni lazima awe ni mwenye kusoma suratul Fatiha, kwa kuwa hasikii yule ambao kwamba anayemswalisha anasoma nini, naye pia ni lazima aweze kusoma suratul Fatiha yake. Wa ala man ba'uda anil imam, yule mtu ambao kwamba ako mbali na imam, pengine imam msikiti ni kubwa sana, yeye hamsikii imam akisoma, ama stima imezima, ama pengine hakuna speaker ambao kwamba yeye imam anaswalisha nayo, yeye hamsikii imam akisoma, huyu ni lazima pia naye kwa aweze kusoma suratul Fatiha. Wal asam, na yule mtu ambao kama ni kiziwi, yeye hasikii hata kama ako karibu na imam, maadamu yeye hamsikii imam, huyu pia naye ni lazima awe ni mwenye kuisoma. Lakini tukiangalia hii kauli yote tatu, yule ambao kwamba anayesema ni lazima kusoma suratul Fatiha kwa imam na maamuma, na yule ambao kwamba anaiswali peke yake, yule ambao kwamba anayesema ni lazima kwa imam na yule ambao kwamba anayeswali peke yake, na ni lazima kwa yule maamuma ambao kwamba anayeswali kwa swala ya siri, ni lazima kwao kusoma, lakini sio lazima kwa maamuma ambao kwamba anayeswali nyuma imam ambao kwamba anayetoa sauti katika ile swala ambazo kwamba zinasomewa kwa sauti. Hizi akwali yote. Arrajih, kauli ambayo kwamba iliyokuwa na nguvu mbele yetu tunaona madhahaba ilayhi jamhurun min as-sahabati, ni ile kauli ambayo kwamba masahaba walikubaliana nayo na ile ulama pia nayo kwa wingi wakao ni wenye kuikubaliana nayo, ni ile kauli ya kwanza, kauli ya Shafi'i na kauli ya Hanabila. Wao wanaona kwa kuwa ni lazima kusoma suratul Fatiha kwa imam, kwa maamuma na yule ambao kwamba anayeswali peke yake. Kwa hao wote ni lazima kusoma suratul Fatiha. Istidlal ni ile ambayo kwamba wao wameitoa na mingi, lakini tuichukue. Je, masahaba kauli hii wameichukulia namna gani? Hadithi ya kwanza iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla salatan, yote ambayo kwamba anayeswali, lam yaqra fiha, ndani ya hiyo swala yake hajasoma bi ummi alquran suratul Fatiha fahiya khidajun khidajun khidajun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambayo kwamba anayeswali ndani ya swala yake hajasoma suratul Fatiha, swala yake ni nusu, swala yake ni nusu, swala yake ni nusu. Amerudia maneno hii mara tatu, ghairu tamamin, swala yake haikuwa ni yenye kukamilika. Qala Abu Sai, Abu Sai huyu alikuwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, yeye akawa anasema faqultu li Abi Hurairata, nilimuuliza Abu Huraira nikamwambia, inni akunu wara al-imami, mimi nakuwa nyuma ya imamu ahyana, mara nyingine, yani mimi nakuja katika jamaa naswalishwa na imamu, wakati hiyo nitafanya nini? Faghamaza Abu Hurairata dirai, Abu Huraira alifinya diraa ya Sai, Abu Sai, yani alimfinya mkono ya Abu Sai, huko akawa anamwambia Abu Sai, waqala, akasema iqra biha, soma hiyo suratul Fatiha, fi nafsika, kivyako. Yani Abu Huraira anamwambia Abu Sai, hakikisha soma suratul Fatiha kivyako, wacha imama akiendelea, lakini wewe kivyako soma. Sahaba huyo Abu Huraira angefaa kumwambia Abu Sai, wewe unafaa wakati ambao kwamba humsikii imam ndio ulikuwa unastahili kusoma, lakini wakati imam unamsikia wewe usiwe ni mwenye kuisoma. Angefaa kumwambia kama kungekuwa na uwezekano kama huo, lakini utapata Abu Huraira alimfinya akamwambia nini? Soma wewe kivyako. Hii ni ya kwanza. Hadithi pili ambayo iliyopokewa na Yazid bin Sharik Yazid ibn Sharik anasema annahu sa'ala Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, huyo alimuuliza Umar ibn al-Khattab. Umar sote tunamjua, alimuuliza Umar akamwambia, ma hukmu qira'atin khalfa al-imami, hukumu ya kusoma nyuma ya imamu ni gani? Qala Umar akamwambia, iqra al-Fatiha al-kitab, iqra Fatiha al-kitab, soma suratul Fatiha. Qultu, Yazid akasema, nikamwambia Umar, wa in kunta anta, ikiwa wewe ndio ambao kwamba ulikuwa ndio imamu unaswalisha watu, nitasoma hiyo suratul Fatiha nyuma yako. Qala Umar akamwambia, wa in kuntu ana, hata kama ni mimi ndio naswalisha umma, wewe soma suratul Fatiha yako. Qala, akamwambia bado Nasai hakutosheka na hiyo kauli, akamwambia wa in jaharta, hata kama ulikuwa unasoma na sauti. Qala Umar anamwambia wa in jahartu, hata kama mimi nasoma na sauti, wewe soma suratul Fatiha usiwache. Hapa tunapata mafunzo ambayo kwamba iliyokamilika kabisa kulingana na Umar, anamfunza Yazid ibn Sharik kumwambia kwa kuwa hakikisha wewe kivyote, wewe hakikisha uwe ni mwenye kusoma hii suratul Fatiha. Hii hadithi inapatikana katika Musnad ya Ahmad juzu ya kwanza safha ya 37, na hii hadithi Albani amesema hii ni hadith sahihi. Lidha, kwa sababu hii dalili ambazo kwamba tuliotoa yote na yale ambayo kwamba iliyotangulia, yajibu ala al-ma'mumi, ni lazima kwa yule maamuma qira'atuha, kusoma suratul Fatiha sirriyan kanat, iwe ni swala ya kusoma kwa siri nafaa kusoma, au jahriyan, ama swala ambayo kwamba inasomewa kwa sauti, huyu ni lazima awe ni mwenye kuisoma huyu maamuma. A'tahu al-imamu fursatan, sawa sawa imam amempea nafasi huyu maamuma, yani alisoma suratul Fatiha imam aliskoma wala dhalin, akanyamaza kidogo, akampea nafasi huyu maamuma kuendelea kusoma. Ni sawa sawa afanye hivyo amla, ama hajampea nafasi yoyote, alimaliza wala dhalin, watu waliposema amin, yeye akaendelea kul wallahu ahad, hajampea huyu maamuma hata nafasi. Sawa sawa ikue amepewa nafasi ama hajapewa nafasi, ni lazima kwa maamuma awe ni mwenye kuisoma hiyo suratul Fatiha. Sawaun qara'aha qabla al-imami, sawa sawa huyu maamuma asome hiyo suratul Fatiha kabla ya imamu wake. Imamu hajasoma suratul Fatiha, ye atangulie imam asome suratul Fatiha. Mfano imam ameingia katika dua ulistiftahi, dua ulistiftahi amesoma ile dua mrefu, kama mfano wajhatu wajhia, yeye akawa anaendelea. Maamuma ye amefunga akawa ni mwenye kusoma dua ulistiftah kidogo, pengine Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, ye amemaliza, lakini imam bado anaendelea na dua ulistiftah yake. Maamuma akaona yeye aingize suratul Fatiha hapo, yeye akaendelea kusoma suratul Fatiha, imam akiendelea na dua ulistiftah hapo, pia naye itakuwa ni yenye kukubalika. Am baadahu, ama akasoma baada ya imam kusoma suratul Fatiha, imam amemaliza wala dhalin amin, akampea nafasi yeye akaendelea kusoma suratul Fatiha, hivi pia naye itakuwa ni sawa sawa. Am ma'ahu ay ma qara'aha ma'a al-imami, ama akasoma pamoja na imam, imam anaendelea kusoma suratul Fatiha na yeye anaendelea kusoma suratul Fatiha, akaona pengine mimi nikingojea imam amalize suratul Fatiha akaingia katika sura nyingine, huenda imam amezoeleka anasoma sura kidogo kidogo, inna atainaka al-kauthar, akawa ni mwenye kumaliza, akiona mimi sitoweza kuikamilisha hii suratul Fatiha yangu, wache niendelee pamoja na imam akiendelea kusoma suratul Fatiha yake. Hapo pia nayo la haraja fihi, haitokuwa na shida aina yote, wakati hiyo itakuwa ni yenye kukubalika. Wahuna akifanya hiyo, yani akisoma suratul Fatiha kwa njia aina yote, asome kabla ya imamu, asome pamoja na imamu, asome baada ya imamu, kwa namna yote, mradi amesoma suratul Fatiha, baraat dhimmatuka, wakati wewe kama maamuma dhima yako ya kuambiwa ni lazima usome suratul Fatiha itakuwa ni yenye kuondoka kweli, utakuwa umetimiza kuikamilisha hiyo suratul Fatiha. Ikhwa, wajamu baina al-adilla. Lakini sasa tukiangalia, tukichanganya baina ya hizi dalili zote, kwa wale ambao kwamba wanasema ni lazima kusoma kwa imam kwa njia zote, na hawa ambao kwamba wanasema sio lazima kwa maamuma aweze kuisoma kwa njia yote, hii dalili tukiangalia, fala taarudha fihi, hii dalili haijapingana kwa aina yoyote. Aya inayosema ni lazima usikize imam na hii hadithi ambayo kwamba inasema ni lazima usome suratul Fatiha haitakuwa ni yenye kukatana, kwa sababu lianna laha umumun wa khususul wajhi, kwa sababu hizi dalili zote ziko na umum na khususul wajhi, yani imekukataza jambo fulani, lakini ikaja ikakwambia kitu fulani ndani yake utakuwa ni mwenye kuifanya. Hii dalili aya ilikuja kutuambia ni lazima wewe unyamaze kumsikiza imamu.
Hii ni mutlaq, imekwambia swala aina yote, aina haijatenga swala aina fulani. Ni lazima wewe kusikiza Qur'an, kusikiza imamu wakati ambao kwamba anaiswalisha. Hapo hapo hadithi ilikuja ikaitoa kitu fulani ndani ya hiyo kunyamaza, ndani ya hiyo swala, ikaja ikatwambia ni lazima kusoma suratul Fatiha. Haijatwambia ni lazima usome dua ndani yake, lazima wakati akiendelea imam wewe usome kadha kadha kadha. La, ilikuja ikakwambia ni lazima kusoma hii suratul Fatiha hata kama imamu atakuwa ni yenye kuiendelea. Insha Allah tutakuwa ni wenye kukomea hapo. Katika makta itakayekuja tutakuja kuiangalia, je, mtu akisahau Suratul Fatiha ndani ya swala yake atakuwa ni mwenye kufanya gani? Wassalamu alaikum wal afwa minkum.